Hebu niridhishe katika hili. Ichukua serikali, muungano utakuwa salama? Mimi nikamjibu, nikamwambia bahati mbaya muungano nyinyi mmeshauua. Sisi labda sasa itakuwa swala la kupanga maziko tu. Sisi itakuwa kazi yetu ni nini? Ni kupanga maziko. Na kama tunataka haya yasitokee, huu ufufuke, labda inawezekana, bahati nzuri huu unaweza ukafufuka. Itabidi tuwe wa kweli, tukubali tatizo liopo, tukae pamoja, tutengeneze muungano. Lakini kama hivi ulivyo tayari umeshakufa, lakini anayeathirika, atakayebeba tatizo la kufa ni sisi Zanzibar. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sisi tulifundishwa kwamba ukitaka kutengeneza kanuni, ukitaka kutunga sharia, usitunge sharia kwa kutazama mambo kama yalivyo yanavyokwenda. Jitahidi ujiulize masuala kwamba likitokea hili je? Wazungu wanasema worst case scenario. Yaani tafuta likitokea jambo kama hili ambalo ni baya, lakini linaweza likatokea. Na linapotokea si kwamba wewe tu huamini kwamba linaweza likatokea. Ndio tunga kanuni kwamba hata likitokea hili bado tutakuwa salama, tutakuwa na njia ya kutoka. Hapo ndio utakuwa una sharia. Lakini ukitunga sharia kwa mambo tu yale unayoyaona wewe, hukutizama likitokea jengine baya zaidi, likitokea janga, ni sasa na unavyojenga nyumba. Jiulize, hapa ikinyesha mvua pakikaa maji, hii nyumba itakuwa salama? Paa hili linalowezeka litahimili mvua? Hapa ninapojenga patahimili upepo? Si ndio anavyojiuliza jamani? Sasa na sisi tunaambiwa ukitunga sharia jiulize masuala hayo. Sasa leo tukiangalia kwa mfano, chukulia kwamba kule Tanganyika kimetokea chama chengine ambacho sio Chama cha Mapinduzi. Mimi sitaki kukisema chama gani, lakini yeye nilimtajia hapa, mtatia irabu wenyewe. Hapa mtafanyaje? Mtatia irabu nyinyi wenyewe. Lakini nikamwambia kimetokea chama fulani sasa ndio kawa rais, fulani ndio waziri mkuu, fulani ndio waziri wa ulinzi. Yaani kwa ufupi kuna chama ambacho kinashikilia serikali hii ya muungano ambacho sio Chama cha Mapinduzi. Na kule Zanzibar mmebakia nyie Chama cha Mapinduzi. Mungu atupishe mbali. Lakini ndio tumo kwenye kutunga kanuni. Nikamwambia waziri mkuu au rais baada ya wiki kushakuapishwa anakuja hadharani. Sasa si ndio mwenye serikali ya muungano? Anakuja hadharani anawaambia, jamani, kwa mujibu wa katiba hii ya muungano tulionayo, mnajua kwamba ushuru wa forodha ni jambo la muungano? Mnajibu vipi? Ehe, au sivyo? Mnajua kwa mujibu wa katiba hii tulionayo kodi ya mapato ni jambo la muungano? Mnasemaje? Ehe, ndio katiba inavyosema. Mnajua kwamba suala la mafuta na gesi ni jambo la muungano kwa mujibu wa katiba hii ambayo miaka yote hii CCM wamekuwa wakiitetea. Ehe, ni jambo la muungano. Mnajua kwa mujibu wa katiba hii bandari ni jambo la muungano? Jamani, tunaelewana? Utamani ni mkope babu, na kaniahidi mengine atanikopesha.
Kwamba mnajua kwa mujibu wa katiba hii kwamba bandari ni jambo la muungano. Mnajibu vipi nyie? Ndio. Mnajua kwa mujibu wa katiba hii mwenye uwezo wa kuunda vikosi vyenye kufanana na jeshi ni serikali ya muungano? Ndio. Kama ndio, huyu mtu mwema sana. Kasema sasa siku zote hizi mlizokuwa mkiichezea katiba hii, mmeacha pembeni, mmeamua wenyewe CCM Zanzibar, CCM Bara, mmekubaliana kutokufanya kazi kwa mujibu wa katiba, mmetengeneza utaratibu wenu. Kuanzia sasa niliapa mimi kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 Novemba, mapato yote yanayotokana na ushuru wa forodha yanaingia kwenye serikali ya muungano. Atakuwa amekosea? Jamani, nauliza, si ndio katiba inavyosema? Mapato yote ya kodi ya mapato yataingia kwenye serikali ya muungano. Atakosea? Hivi mlivyosema mnagawa vitalu vya mafuta na gesi, tunavirudisha TPDC, ndio wenye haki ya kuvisimamia. Nyinyi, katiba hii ibara 64 inasema mkitunga sharia kwa jambo ambalo ni la muungano, sharia hiyo ni batili. Jamani, atakuwa kakosea? Hajakosea. Akisema kuanzia Novemba 1 namteua mtu wa kuja kusimamia bandari ya Zanzibar, maana ni za muungano. Mfaransa aondoke huko, kwengine mtanisaidia. Lakini kuanzia Novemba 1, 2025 Mfaransa anaondoka, si ndio jamani? Kuanzia tarehe 1 Novemba vikosi hivi vyote vya SMZ Amiri Jeshi Mkuu anavitangaza kwamba ni sehemu ya jeshi la wananchi wa Tanzania na watapokea amri kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akifanya hivyo atakuwa amekosea? Sasa kama atakuwa hajakosea, unaamka tarehe 2 Novemba una serikali Zanzibar? Naam. Maana haya yote yaliyotajwa haya, mapato, uhamiaji, sijui ya nini, haya serikali ya Zanzibar ina 56% ya mapato inayoyategemea kuendesha serikali ni haya mapato tuliyoyataja. Na kwa hali ya sasa, kwa sababu asilimia karibu 60 ya mapato ya Zanzibar tunalipia mshahara, maana yake mwisho wa mwezi wa Novemba mfanyakazi wa Zanzibar atakuwa na mshahara. Una serikali? Naam.